Waisraeli wao wana rule yao, ukipata hela unaiweka miezi 2 kabla ya kufanya chochote. Ndio maana wanasema wao wanakuwa watu wao wengi matajiri.
Okay.
Shida ya kuanza kujiburudisha na umesema kujifanya, kuna neno umetumia
Kuupa pole moyo.
Pole.
Kupa moyo pole.
Unajipa Eh.
Yaani unaweza ukatokomea huko huko kwa sababu unaona
Yanda ikawa ndio maisha yako.
Baadaye unakuta imebaki Ujue hela huwa inabaki 320,000.
Excitement inakuwa kubwa.
Pale ndo akili inaporudi, ule ugonjwa unaondoka.
Kutoka milioni unashtuka na laki tatu.
Mimi nataka kuuliza swali dogo tu la uzushi.
Time inaenda ya.
Hivi kati anayetumia kilevi cha 2000, 3000 hapa vya chini chini tunazungumzia na anayetumia vya bei ghali, nani ni mlevi sana? Yaani mtu ambaye anaweza akapata tu pesa yake akasema okay, ngoja nifanye maendeleo, au mimi anasema hii nishaipata, ngoja nikainywe kinywaji. Yupi anakuwa very very faster? Akipata tu pesa lazima akanunue kinywaji.
Sasa kwenye swala la ulevi na hivyo vinywaji tulivyovipangilia, ulevi una formula. Yaani hapa mimi najaribu tu kuelezea kitu.
Hapo unaenda kama
Kila pombe ambayo unanunua, tuseme labda kwa mfano, huwa pia inaendana na hadhi yako ambayo unataka kuiportray. Kuna mtu ni bilionea, ila yeye kuna kipindi anapendelea labda aagize tu bia zake kadhaa anywe ndani. That's fine, hamna mtu anamuona. Lakini anapoenda kwenye sehemu labda ya starehe, kuna picha anataka yeye kuitengeneza pale.
Ndio.
Sawa. Inawezekana yeye muda huo mfukoni hata ile milioni 5 hana. Au labda anapitia wakati mgumu kwenye maisha yake. Lakini pale mezani anataka kuvuta chupa kubwa kubwa. Unaona? Ile chupa kubwa kubwa maana yake kujipampanika.
Kujipampanika.
Sasa ile inakuwa na faida, afu pia inakuwa na hasara.
Hey.
Sawa.
Hey.
Inakuwa na faida kama sehemu ambayo upo uko na watu ambao wana ngazi kama hizo, kwa sababu wanaona kuna namna mnaweza, we can talk, we can talk. Unajua kumbe kuna namna mnaweza mka communicate hata mka strike a deal pale pale mezani. Ah, unafanya kitu hiki, ah, hiki, ah, yani mna ile sehemu ya kuanzia maongezi.
Mazungumzo.
Shanisoma.
Yeah.
Lakini sasa ukifanya hivyo kule kwetu kule ambako sisi wala hatuwazi bia zetu za buku mbili mbili zinatutosha.
Yeah.
Yaani hapo ni kama tu moja kujitesa.
Lakini hapo kwa kumjibu Tina haraka tu ni kwamba iwe unakunywa cha 2000 au unanunua chupa ya 200,000 au 300,000, yani ulevi ni ile hali ya kuwa extreme.
Ndio. Umezidisha.
Kwa hiyo hata ukikaa sehemu kuna watu unaona kabisa wananunua chupa za gharama lakini ni walevi.
Ni walevi, yeah.
Na kuna sehemu nyingine watu wananunua tu local beer kawaida tu kwa bei ya kawaida na bado ni mlevi.
Za kawaida na anabebwa.
Kwa hiyo ni hali ya
Mzigo
Sawa.
kufikiria.
hujapimwa.
Kwenye hilo tulilolizungumza.